Katika kumshukuru Mungu kwa hatua aliyofikia kufunga nadhiri za maisha za utawa wake. Pamoja naye ameambatana na wenzake wa nadhiri. Mwaka huu katika shirika letu walikuwa 11. Tuwapongeze. Kushukuru ni ungwana, kushukuru ni tendo jema. Watu waungwana wanashukuru. Kushukuru ni kuthamini, kutambua wema wa Mungu aliyotutendea katika maisha yetu. Leo sister amerudi katika parokia yake ya nyumbani kuwaalika ndugu zake, jirani zake, wapendwa mbalimbali kumshukuru Mungu pamoja naye. Kama Wakristo tunaamini yote tulionayo na tunayoyapata ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hivi tuna wajibu wa kumshukuru Mungu kila wakati. Ni moja ya matendo yanayotuunganisha sisi kama binadamu, pia yanatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Katika Agano la Kale la Biblia Takatifu, Musa alimwimbia Mungu wimbo wa shukurani baada ya tukio la kihistoria la kuongoka, la kuokolewa kutoka Misri na kukatiza bahari ya Shamu, katiza pakavu kabisa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya ya kwanza mpaka 18 na nukuu aya ile ya kwanza na ya pili. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Mwisho wa kunukuu. Kumbe ni wimbo ambao unaeleza furaha ya moyoni, unaelezea jinsi Musa alivyoshukuru Mungu alivyowatendea mambo mazuri, mambo makubwa katika mahangaiko waliokuwa nayo. Somo letu la kwanza tulilosikia leo, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ya kwanza ya 7 mpaka ya 9. Waisraeli wanamshukuru Mungu baada ya kurudishwa nchini kwao kutoka utumwa wa Babeli. Na nukuu aya ya kwanza kutoka sura ile ya saba, sura ya 63 aya ya 7, na nukuu aya ya 7. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Mwisho wa kunukuu. Isaya 63 aya ya 7. Sister Victoria anatafakari jinsi alivyoanza safari ya wito wake. Anagundua kwamba sio kwa nguvu zake au akili zake amefikia hatua hiyo, na hivi anagundua kwamba Mungu amemshika mkono katika safari hiyo, na hivi kinywa chake kinajaa shukrani. Nitautaja wema wa Mungu kwa mema mengi, mema yote aliyonikirimia. Mzaburi 118 aya 24, na yeye aliimba hivi: hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kuishangilia. Mwisho wa kunukuu. Kumbe leo Wanaigamba tuna sababu ya kufurahi na kushangilia kwa zawadi ya binti yetu, mtoto wetu kufikia hatua hiyo, na kwa namna pekee kwa zawadi ya wito ambao Mungu alimkirimia tangu aliposikia sauti ya kuingia maisha ya utawa. Basi Mungu mbegu ile akaikuza, akaipalilia, na leo amejifungamanisha kabisa na Kristo kupitia maisha yake ya usista. Kila siku ni siku mpya ambayo Mungu anatuzawadia katika maisha, anatuvusha na kupita katika siku mbaya kwenda kwenye siku nzuri. Kumbe hatuna budi kufurahi leo pamoja na sista wetu Victoria na masista wengine. Furaha hiyo isiwe tu, ijazwe na moyo wa shukrani. Shukrani ina thamani kubwa machoni pa Mungu. Tunapokosa kushukuru, tunajifungia baraka na neema mbalimbali.
Kumbe tuone kabisa kwamba kushukuru ni jambo jema. Katika Agano Jipya, Mama Bikira Maria alimwimbia Mungu wimbo wa shukrani katika ule wimbo maarufu Magnificat. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Kwa sababu gani? Alibarikiwa, akapokea zawadi ya kuwa mama wa pekee aliyependelewa. Hali kadhalika Zakaria katika uzee wake, katika kazi yake ya ukuhani, na mwenyewe alimsifu Mungu. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 68 hadi 79. Asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuwasaidia na kuokoa watu wake. Mzee Simeoni alipompokea Yesu hekaluni, baada ya kusubiri kushuhudia ujio wa mkombozi, alimwambia sasa, Mungu waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa sababu jambo ulilonifanya nisubirie nimeliona. Na mwenyewe alimwimbia Mungu wimbo wa shukrani, Luka sura ya 2 aya 29 mpaka 32. Kumbe muone ndugu zangu, neno la Mungu linatukumbusha kushukuru. Kumbe ni somo, ni shule ambayo tunapaswa tuizingatie. Kushukuru ni wajibu wetu. Katika Injili tuliyoisikia, kufuatia mkoma mmoja kati ya wale tisa kumrudia Yesu akimtukuza na kumshukuru Mungu, Kristo anatufundisha tuwe watu wa shukrani kwa Mungu na pia tuwaelimishe ndugu zetu, watoto na jamii kwamba tukumbuke kushukuru. Unapotendewa jambo na mtu, unaposhauriwa, unapopewa kitu, ukisema asante, yule mtu anafarijika kwamba umethamini kile kitu. Na safari nyingine atakusaidia zaidi. Lakini ukikaa kimya, atasikitika, atajiuliza maswali mengi. Huenda ushauri wangu haujamfaa, huenda kile kitu nilichompa hajakipenda, na hivi hawezi kurudi tena kukusaidia. Wapendwa familia ya Mungu, utawa ni wito wa pekee ndani ya kanisa. Ukiacha ule wito wa jumla ambao tumeitiwa sisi sote kwa njia ya ubatizo, kwa ajili ya kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia na siku moja tuweze kushiriki furaha yake kule mbinguni. Asili ya utawa ni wito kutoka kwa Mungu. Sister Victoria aliitika wito huo na akaendelea kumshuhudia Kristo kupitia maisha yake, na tarehe 7 Disemba akaamua maisha yake yote kubaki kuwa sista, kubaki kuwa mtawa. Baada ya kutafakari kwa kina, ili zawadi hii ya Mungu aendelee kuitumikia. Mungu anamwita mtawa kama mtoto wake, aishi maisha ya upendo unao utumishi ni ubatili mtupu. Furaha ya mtawa ipo katika kumtumikia Mungu na jirani. Jirani wa kwanza ni wale wenzake anaoishi nao katika jumuiya, alafu na jamii kule ambako anatumwa kufanya kazi. Na huduma yake ni kwa watu wote bila ubaguzi. Baada ya sauti ya wito kuisikia, kuifikia akili yake na moyo wake, sista wetu alianza kuwashirikisha wazazi hamu yake, tamaa yake na kuingia katika shirika letu la jimbo. Wazazi walipobariki nia hiyo na wanafamilia na ndugu, basi andika barua na hivi safari yake ikaanza 2010. Kaingia maisha ya malezi hatua za mwanzo, aspirant, postulant, baadaye novisiati, na akafunga nadhiri za kwanza mwaka 2016. Baadaye kaendelea kuishi utume huo sehemu mbalimbali. Kumbe leo anaona kabisa mchango wa watu mbalimbali umemsaidia kwa namna pekee. Wazazi na ndugu na wanafamilia mlimtia moyo, na Wanaigamba alipokuja likizo mlimsaidia, mlimuombea, hamkumkatisha tamaa. Ndio maana leo anarudi nyumbani kusema asanteni wana parokia ya Igamba na vigango vyote na majirani wote. Maisha ya utawa yanasisitiza muungano na Mungu kwa njia ya sala, fikra na kazi. Katika hali hii, kwa hiari yake Sister Victoria ameacha kuolewa ili awe huru kabisa katika kushuhudia upendo wa Mungu kwa watu wote bila ubaguzi. Kinafuata maana yake mapambano ndiyo yanaanza kufikia utakatifu. Vita amevipiga, lakini mwendo hajaumaliza. Mbele yake kuna vita hiyo, mapambano kwa ajili ya kufikia utakatifu. Na utakatifu ni wito kwetu sote, lakini kuufikia inawezekana, lakini sio rahisi. Kumbe pamoja na kushukuru, sister leo anaomba tumuombee ili maisha yake aliyoyachagua, ili Mungu azidi kumuimarisha, asirudi nyuma. Ajaliwe ujasiri, ajaliwe msimamo, ajaliwe uvumilivu, kwa sababu pia kuna changamoto zake katika maisha hayo. Hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto. Ndugu zangu, utakatifu inawezekana kuufikia, na nyenzo ambazo Mungu ametuachia zinaweza kutusaidia kuufikia utakatifu. Na sala mikononi mwetu, tuwe watu wa kusali, kuwasiliana na Mungu, kuongea naye, kumshirikisha furaha zetu, changamoto zetu na mahangaiko yetu. Alafu neno la Mungu, Biblia Takatifu, tulisoma, tulitafakari, tuliishi, tuliweke kwenye matendo. Mule tunakutana na hekima ya Mungu na siri za Mungu. Na Mungu anatuelekeza namna gani ya kuishi, namna gani ya kuhusiana na watu wengine. Masakramenti, Kristo atuachie sakramenti ili ziwe msaada wetu tunapokuwa wanyonge kiroho, zituinue. Tuchangamkie sakramenti ya kitubio, Ekaristi Takatifu, sakramenti nyingine. Ndugu zangu, pamoja na kuwa na nia ya kufikia utakatifu, tutambue kwamba tunahitaji neema ya Mwenyezi Mungu. Bila neema ya Mungu hatuwezi kufikia kwa nguvu zetu wenyewe. Kumbe kila wakati tupige magoti, tumuombe Mungu atusaidie ili njia yetu ya kuendea utakatifu isirudi nyuma. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Ni mwaliko na ni nafasi kwa sisi sote kuwa wakamilifu. Tangu Mungu alivyotuumba, anataka tufanane naye siku hadi siku. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake, lakini bado sisi tuko katika hali ya dhambi, lakini anataka tufikie ukamilifu huo, na hivi tunapaswa kujiandaa kupokea neema yake. Ndugu zangu, tukisoma maisha ya watakatifu walio kielelezo cha njia hiyo tunakoiendea, tunagundua kwamba walikuwa ni watu wa sala, walilifahamu neno la Mungu wakaliishi, na hivi pia walikuwa ni watu wa imani, hawakutetereka katika imani. Nyakati zetu hizi kuna madhehebu mengi na mengine yanawawinda Wakatoliki. Wakimpata Mkatoliki wanafanya sherehe, na kule ajira ziko nje nje kule. Ukijua jua kuongea ongea, unapewa uaskofu, unapewa uchungaji na kadhalika. Chap chap. Kule ajira ziko nje. Lakini kwa nini uhame kanisa lako lina hazina zote? Kumbe Wakatoliki tuwe na msimamo na dini yetu na kanisa letu. Sisi ndio wazazi wote hao walikuwa kwetu. Baba umeacha mji wako, mama umeacha mji wako, unaenda kujibanza kwa mtoto kule kwa ajili ya nini? Baki nyumbani pale, mtoto ndo anakuja kwako. Inasikitisha. Kama kuna jambo ulielewi kwa kile unachokiamini, uliza. Wapo mapadri, wapo masista, wapo makatekista, na wapo pia waamini wenye imani wa muda mrefu, Wakristo wenzetu. Wanaweza kukufafanulia. Sisi tuamini ondoka kule wanaabudu sanamu, kule sijui wanajifanya ishara msalaba, wanajijua na wadono, nani? Sasa wewe katekesi yako imeishia wapi? Kwa nini hujauliza vitu hivi maana yake nini? Kwa nini uhame? Kumbe kuhama sio sababu. Watakatifu walishikilia imani yao mpaka mwisho, na leo tunawaenzi. Kumbe ndio hamu pia ya sister adumu katika wito wake, anatuomba tumuombe. Tunawashukuru sana mapadri wahudumu wa parokia hii, baba paroko na maparoko waliotangulia wengine, na sehemu hii ilikuwa sehemu ya Vwawa. Tunawashukuru pia mapadri waliohudumu parokia ya Vwawa kwa miaka mbalimbali, waliopalilia wito wa sister huyu tangu mwanzo. Tunawashukuru makatekista mnaoendelea kutuhudumia katika vigango vyetu. Nyinyi ndio mnaangalia na kutulea tangu hatua za mwanzo za mafundisho ya imani. Tunawashukuru Wanaigamba wote na vigango vyake kwa jinsi mlivyomsaidia sister kufikia hatua hii. Tunawashukuru wazazi ambao mliruhusu mtoto aingie maisha haya, na muendelee kumwombea na kumsaidia. Sikukuu hii ndugu zangu iwe chachu pia ya kuendelea kuombea miito katika kanisa. Bado tunahitaji masista, bado tunahitaji mabrother, mabruda, tunahitaji mapadri, makatekista. Wanatoka wapi hawa? Kwenye familia. Hawadondoki toka mawinguni. Kumbe wazazi tusiwakatalie watoto wakionyesha nia ya kuingia maisha haya. Wakati fulani wazazi tunakuwa Wa binafsi. Mtoto ana nia kabisa, mimi nataka kuwa padri kama Padri Dennis. Mimi nataka kuwa padri. Na. Maanake na wito wa padri huyu. Maanake uendelee kumuombea. Sasa uko maisha gani hawaoni? Hawaoni. Mimi nataka wajukuu. Nani? Watoto ni zawadi Mungu amekupa, na hivyo umrudishie pia kama shukrani. Kwa njia ya mito mbalimbali ya pekee. Kumbe wazazi muwe wakarimu na msimbanie Mungu, kwa sababu kila alichokupa anapokiomba kwa njia ya mito hii umrudishie. Umrudishie na baraka utazipata. Na vijana wengi basi tunawaombea mjiunge na mito hii ndani ya kanisa ili kazi ya uinjilishaji isikwame. Idadi ya watu inaongezeka, wahudumu tuko wachache. Na hivi tunahitaji bado wahudumu ndani ya kanisa. Tumuombee sista wetu na masista wenzake ambao wamefunga nadhiri hizo za maisha mwaka huu. Tunawashukuru shirika letu la Isra Bikira Maria Malkia Mtume wa Mbeya kwa kumlea sista wetu mama mkuu na halmashauri yake. Tunashukuru masista dada zake wa ukanda huu na jumuiya mbalimbali alipofanya sista kazi saidia. Kwa sababu singemsaidia angekata tamaa. Singefikia hatua hiyo. Tunashukuru watu wote wenye mapenzi mema ambao kwa namna moja au nyingine mmechangia ustawi wa wito wa sista wetu, na leo anapomshukuru Mungu basi ungane naye tuendelee kumshukuru pamoja naye, na kwa namna pekee tuendelee kumwombea. Mbele yake sasa maisha yanaanza, maisha ya mapambano dhidi ya ubaya, dhidi ya vishawishi, ili adumu, siku moja akawe mkamilifu, akashiriki furaha ile ya mbinguni. Takatifu lazima tuishi tukiwa bado hapa duniani, tumia zile nyenzo ambazo Mungu ametuachia. Baada ya kufa basi ni historia tu ndio inakumbukwa kwamba hakika huyu anastahili kwenda sehemu salama. Lazima lakini tuishi upendo wa kweli, tuwe watu wa msamaha, tujiepushe na chuki na vinyongo, kaa navyo muda mrefu. Mambo haya yanatutenga na huruma na upendo wake Mwenyezi Mungu. Tumuombee sista wetu, tujiombee sisi sote katika safari yetu ya kwenda utakatifu. Mungu azidi kutusaidia.